Promote bibi wangu, simpromote Dogo Pepe, simpromote Saidi, na promote bibi wangu. Hivi sina hivyo sema hii ni mashine, hii mashine nyingine.
Mpe sifa kama tatu kidogo, kama vile ambavyo unasifiaga timu. Mpe sifa mtoto mzuri huyu.
Yes. Kwanza Rogetiana, she's beautiful.
Oh my God.
Huyu nakwambia hivi, yule ambaye kujiita madam, hamkamati.
Hey. Oh my God.
Hamkamati Tina mtu mwingine wewe. Sio hivyo, Tina ni talented. She's so talented. Alafu Tina ana sauti fulani vile ya baby sema ha.
Oh my God. Tutakufa sio?
Ngojeni kwanza, ngojeni. Ndo imekuwa ghafla hivyo natuletea hiyo sauti.
Hii ndoa ni nyepesi sana.
Hiyo ndo sifa ya kwanza.
Ina lisali moja ndoa.
Yeah.
Lisa hili limoja. Kwa hiyo watu wasubirie vitu vizuri kutoka kwa Tina na mimi niko pamoja naye.
Yo. Yaani
Yeah.
Tina wafaidi nini?
kiufupi tarehe 26 watu walipie tiketi 50,000 VIP
Hena.
Baby, usilegeze sana na wewe.
and regular 25,000. Ah, ngoja niongee wanapoongea nyumbani. Yaani nasema hivi, walipie tiketi hiyo tarehe 26 pale Mlimani City.
Ongea taratibu. Ndio. Ndio.
Sawa.
Ukiwa nyumbani sasa ndo unaongea hivyo?
Hey, ndoa edition mpo VIP 50,000, 25 regular, mje mkae mshuhudie ndoa, lakini pia mshuhudie mawaidha ya ndoa kwa mishangazi kama sisi.
Ndio. Yes.
Baby, si ni kweli? Kwani mimi si mshangazi?
Baby ni sawa. Huyu ni mshangazi.
And you are very proud of it.
I'm so proud of you baby.
Amina.
Sawa.
Tafadhali
Tina Mshangazi, twende kwenye kazi sasa.
Ndio.
Turudi kwenye kazi yako sasa. Ugumu huu unaupata wapi kama mwanamke kusimama mbele ya watu wengi wakati unachekesha, na kuna wakati wanasema content zinagoma, unachekesha unaona watu wanadunda. Ugumu huu unakujaje kazini pale?
Ugumu wa uoga hauji stejini sana. Ugumu unakuja kwenye kuandaa material cha kwanza kabisa, kwa sababu hujui material utakayoandaa yatachekesha watu au hayatachekesha. Unapofika jukwaani unaona labda hayatachekesha pale, kama msanii unatakiwa ujue it's either ushuke au uchange material. Yes, kwa ugumu zaidi sana ni kwenye kuandaa material.